Ndiyo kweli. Sasa kweli tena ni nini? Hebu sikia Zaburi 119 142, twende na iseme,
Inasema, haki yako ni haki ya milele
haki ya Mungu ni haki ya milele.
na sheria yako ni kweli.
Kumbe sheria ya Mungu ni kweli. Kwa hivyo tunapojua kweli ambaye ni Yesu, neno lake na sheria zake zinatufanya tuwe huru. Sasa naomba urudi katika maandiko na ili tuweze kuangalia, je, huyu Mungu anayesema kwamba ametutoa katika utumwa wa Misri, utumwa wa dhambi, anatuagiza tufanye nini baada ya kutukomboa? Na anasema tunapomwamini tukae katika neno lake. Sasa nipe kitabu hicho cha Kutoka 20 anza 1, sasa endelea.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Akasema nini? Kumbe kile ambacho anahubiri ni maneno, ni maneno.
Rudisha, rudisha tu huko.
Malizia andiko.
mimi ni Bwana Mungu wako
Akasema kwanza, anajitambulisha, anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Malizia.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Malizia.
Usiwe na miungu mingine ila mimi
Ila kumbe watu ambao wanakubali Mungu wa kweli, Mungu ambaye ni Bwana Mungu wao aliyekuwatoa katika utumwa wa Misri, utumwa wa dhambi, wale ambao wanakubali wanafaa kubali ya kwamba hawafai kuwa na miungu ingine isipokuwa Mungu wa wapi?
wa mbingu.
Swali, watu wanaweza kuwa na miungu na wasijue. Ni kwa sababu nianze hivi, kwa nini nataka kila amri tuichunguze kwa undani, maana tutaki tu papasa papasa maandiko, watu wabaki na miungu wasijue kwamba wako na miungu. Tunaanza na amri ya kwanza, imesema usio na miungu mingine ila mimi.
Mimi.
Kwa hiyo watu wanaweza kuwa na miungu. Unajua ukisoma kitabu cha Zaburi 119 na mstari wake ni wa 96 inatuambia kwamba maagizo ya Bwana ama amri zake ama sheria zake ni pana mno, kwa hivyo lazima tusipanue. Soma andiko
Zaburi 119:96, Biblia pumzi ya Mungu inasema,
96. Barikiwa.
nimeona ukamilifu wote kuwa na mwisho, bali agizo lako ni pana mno.
Twende. Asante. Kwa hivyo agizo la Bwana ama amri za Bwana ni pana mno, kwa hivyo zinahitaji kupanuliwa. Sasa tunaanza na kupanua amri ya kwanza, wacha tuipanue. Amri ya kwanza imesema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi.
Wacha tuangalie miungu ya kwanza. Miungu, nipe kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 35, nipe mstari wa pili. Angalia mfano wa miungu.
Inasema,
Kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa pili na hata wa nne. Twende.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake,
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
twende. Akawaambia watu wa nyumbani mwake walipokuwa wanaenda katika ibada, akawaambia ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
mujisafishe mkabadili nguo zenu,
mjisafishe mkabadili nguo zenu. Twende.
tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitafanyia Mungu madhabahu huko.
Ndiyo, kumbe alikuwa anaenda katika ibada.
Kweli.
Ndipo mstari wa 4
Mstari wa inaendelea kusema, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao,
iseme. O, kumbe kuna miungu inavaliwa wapi?
mikononi,
Mikononi. Watu wanashona vitu nzuri nzuri kama ile ya bendera ya Kenya wanaweka kwa mkono, mwingine anaweka mpangili kwa mikono. Hiyo ni miungu. Maandiko yanasema Yakobo alipowaambia waondoe miungu migeni waliokuwa nayo, waliondoa miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao.
na pete zilizokuwa masikioni mwao
Kumbe hata pete za masikioni ni nini?
ni miungu,
Ni miungu.
Hii ni Esa. Endelea tu wewe.
Hebu angalia hati vitu ambavyo watu wanavalia mikononi na masikioni ni nini?
ni miungu.
Ndiyo, na ndio maana ukisoma kitabu cha nipe Hosea 2:13, ukiangalia Hosea 2:13 maandiko yanasema hivi, Hosea 2:13
Biblia pumzi ya Mungu inasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabahari
na iseme, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabali.
aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana.
Twende. Ndiyo, asante. Kumbe pete za masikioni na hizo vito watu wanavalia, kumbe ni miungu, na inahusiana na ibada gani?
Ni miungu.
Ya Baali, ibada ya Baali.
Kwa hivyo watu wanaojidai kwamba ni watu wa Mungu hawafai kuvalia hizo vitu, maana wanavunja amri ya Mungu ya kwanza, wanavalia miungu. Na ndio maana katika Agano Jipya Mungu akawa anasema hivi kuhusiana na kuvalia hizo vitu za masikioni na mikononi na shingoni. Nipe kitabu kile ni cha Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9
Timotheo wa kwanza ni 2:9, Biblia pumzi ya Mungu inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
inasema wanawake wavae vizuri,
pamoja na adabu nzuri
tena wavae kwa adabu. Kwa hiyo Mungu akasema wanawake wavae kwa adabu,
na moyo wa kiasi,
wawe na moyo wa kiasi.
si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele,
Ati na mchungaji hajaifundisha watu wengine ya kwamba watu wavae kushuka nywele. Mungu amesema si kwa kushuka nywele.
wala kwa dhahabu na lulu.
Unajua kama hukuwa unajua Mungu hakuwa anakuhesabia makosa, lakini ukijua hatari inaanza hapo.
Kweli mwalimu.
Sasa Mungu anasema si kwa kushuka nywele. Mungu amekataa wanawake wakishuka nini? Nywele. Malizia andiko.
Wala kwa dhahabu na lulu,
Saa hii watu wavai dhahabu na lulu, wanavaa plastiki, mabati, waya zimekujwa vizuri, zimepakwa rangi, ndio wanaweka kwa masikio, zingine kwa shingo, zingine kwa mikono, zimeshona vizuri. Sasa Mungu anasema si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
wala kwa nguo za thamani.
Tulia pale. Kwa hiyo hata katika Agano Jipya Mungu amekataa watu wakivalia vitu za masikioni na za mikononi na shingoni, na akaongeza hata kushuka nywele, makosa makubwa Mungu amekataa. Sasa hiyo ni amri ya kwanza tu. Hebu angalia Mungu mwingine. Ukiangalia kitabu ni kile cha Wafilipi 3, msomaji, nipe mstari wake wa 18 na 19. Ama soma 19 msomaji. 3:19 maandiko yanasema hivi.
3:19 inasema,
Sikia kitu kingine watu wamefanya Mungu. Tuende.
mwisho wao ni uharibifu,
Kuna watu ambao mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo
Okay, kumbe kuna watu ambao Mungu wao ni nini?
tumbo.
Malizia.
Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Twende. Okay, kumbe watu ambao wananuia mambo ya dunia hii na Mungu wao ni tumbo. Okay. Ndio maana anasema utabarikiwa, utaenda Marekani, utaenda London, utajenga ghorofa kubwa. Kama ulikuwa na baiskeli mpendwa, jioni ya leo ninakuambia kwamba utaenda na pikipiki. Kama ulikuwa na pikipiki mpendwa, jioni ya leo ninakuambia kwamba utaenda na proboxi, utaenda na mso, utapanda aeropleni, utapanda helikopta. Ninakuambia jioni ya leo watoto wako watasoma, maadui watashangaa. Panda mbegu, panda mbegu na uzibishane bishana bibi. Sasa wakati anahubiri mambo haya ama anasema mambo kama hayo, hayo mambo ni ya duniani ama ni ya mbinguni?
Ni ya huku duniani.
Unaona? Sasa watu wengi wananuia mambo ya duniani na wanaelekeza watu katika mambo ya dunia badala ya kuelekeza watu mambo ya mbinguni. Ukimaliza mstari wa 20, ukisikia vile inasema, na iseme
Inaendelea kusema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Asante. Kwa hiyo mhubiri wa kweli aelekezi watu katika mambo ya dunia hii. Yesu alisema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote, na mambo mengine yote mtazidishiwa. Lakini wahubiri badala waelekeza watu katika mambo ya haki kwanza, wanaelekeza wapi? Katika mambo ya dunia. Wakati Mungu anasema watu kwanza waelekezwe katika mambo ya haki, haya mambo mengine yatakuja kama bashishi tu ya kuongezewa. Mambo ya haki kama gani? Nipe 51 kitabu cha Isaya mstari wake ni wa 7. Isaya 51 nipe mstari wa 7.
Biblia Takatifu inasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Na iseme nini? Watu ambao wanajua haki.
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu,
Okay, kumbe watu ambao mioyoni mwao mna sheria ya Mungu, au ndio wanajua nini?
ndio wenye haki.
Hao ndio wenye haki. Na Mungu na Yesu anasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote, na mambo mengine tutazidishiwa.
Ufalme wake kwanza.
Si unaona?
Kweli.
Shika hii. Alikuwa amesema. Sawa. Haya. Kwa hiyo Kuna watu ambao Mungu wao amekuwa ni tumbo, wanatafuta mambo ya dunia hii badala ya kuelekeza watu. Sawa. Sasa mtumishi, amri ya pili, unajua si lazima tumalizane nazo leo.
Naam. Kweli.
Pole pole tu watu wazielewe. Kwa hiyo hiyo ni amri ya kwanza, na watu wanaivunja wasijue kwamba wanavunja amri ya kwanza ya Mungu. Amri ya pili,
Amri ya pili katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni 4 inasema,
mstari wa 4 teremka mpaka mstari wa 6, twende.
usijifanyie sanamu ya kuchonga
Mungu akasema, point number 1, usikubali kujifanyia sanamu. Kwa hivyo kufanya makosa marufuku. Kwa hivyo usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
kitu chochote ambacho kiko juu mbinguni,
wala kilicho chini duniani
wala kilicho hapa chini duniani,
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia. Malizia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia. Mungu akasema usivisujudie wala kuvitumikia. Malizia.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu
Ni Mungu na hata nami na tulia. Kwa hivyo Mungu anarehemu wale ambao wanampenda na kushika amri za, lakini anajua ya kwamba wale ambao wanachonga sanamu wanamchukia.
zake
Mtu yeyote ambaye anachonga sanamu, iwe ni ya Yesu, ya Maria, ya mnyama, sijui ya nini, mtu yeyote anachonga sanamu anachukia Mungu. Tena apige hatua nyingine ya kuinamia ama kusujudia. Mtumishi, maandiko yanasema msisujudie wala
na wala kuvizitumikia.
Swali, kusujudu ni kufanya nini? Nipe Zaburi 95, nipe mstari wa 6. Mungu amesema sanamu kutengeneza kwanza ni marufuku. Pili, mambo ya kusujudia sanamu ni marufuku. Sasa kusujudu ni kufanya nini? Ili tujue jinsi gani watu wanasujudia sanamu. 95 mstari wa 6 kitabu cha Zaburi.
Inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njooni tuabudu, tusujudu. Kumbe wakati tunasujudu tunapiga nini?